Haleluya, haleluya. Nishukuru sana mchungaji Upendo pamoja na wachungaji wengine ambao mpo katika mkutano huu wa Injili. Nashukuru washirika wa kanisa la Calvary hapa Kibanda Baridi. Haleluya. Nishukuru serikali kwa kutupa kibali cha kuweza kufanya mkutano. Shukuru pia kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanyika jana. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kuomba, na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu. Sema amen. Nishukuru wa kikundi cha waimbaji, wengine tulipotezana miaka mingi sana tunaonana tu kwenye mitandao, leo tena tumekutana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Stefano Saidi Mhando Ramadhani, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mume wa mke mmoja na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Natokea kule Kilimanjaro, wilaya ya Same. Haleluya, haleluya. Twende tukahubiri sasa. Mwambie mwenzako twende tukahubiri injili ya moto. Mwambie tena twende tukahubiri injili ya moto. Kitabu kile cha Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, ni mstari mfupi, unasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Ni swali. Alafu anasema yeye, yani huyo Mungu atakomesha mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Atakomesha mateso hayatainuka mara ya pili. Sema atakomesha mateso hayatainuka mara ya pili. Wapendwa, katika dunia hii kuna watu ambao wanateseka. Wengine wanateseka na magonjwa, wengine wanateseka na vifungo vya dhambi, wengine wanateseka na ushirikina, wengine wanateseka na uchawi. Maana mtu kuloga ni kuteseka. Maana kama wenzako wanalala usiku alafu wewe unakesha kwenye makaburi, hayo ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanateseka kwenye ndoa, na ili ujue kuna watu wanateseka, ni Mungu akupe huduma ya kuhudumia wengine. Hapo ndipo utajua mwanadamu ana mateso. Wanadamu leo wana mateso kiasi ambacho wamekosa mahali ambapo wanaweza kupata msaada. Kila mahali wanapoambiwa wanaenda, kila mahali hata wakiambiwa waende baharini wakazame, wanaenda, maadamu tu wapate uponyaji katika yale mateso. Hata wakaambiwa waende makaburini uchi wa mnyama, wataenda wakiwa uchi, ili mradi waweze kutoka katikati ya yale mateso. Hata wakiambiwa wachanjwe chale mwili mzima, watakubali kwa sababu watoke kwenye yale mateso. Hata waambiwe jambo gani lolote la kufanya ili tu aweze kutoka kwenye hayo mateso, anataka afanye. Lakini ziko njia ambazo mwanadamu anaweza Tumia kutoka kwenye mateso zisimsaidie. Lakini iko njia ambayo mwanadamu anaweza akaitumia hiyo njia akasaidiwa kutoka kwenye hayo mateso. Jioni ya leo ninakuletea habari za Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, Yesu aliyekufa kaburini, aliyekaa kaburini siku tatu na siku ya tatu akaamka. Haleluya! Naomba hiyo maiki ya nani? Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya! Nataka nikuletee habari za Yesu Kristo ambaye aliacha enzi na utukufu mbinguni akaja duniani. Sikia nikwambie jioni ya leo, Yesu hakuja kwa ajili ya dini fulani. Yesu hakuja kwa ajili ya dhehebu fulani. Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Yesu alikuja kwa ajili ya kila chenye pumzi. Yoyote atakayemwamini Yesu atafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya! Kuna watu fulani wanaweza wakasema kwamba Yesu alikuja kwa ajili yao. Wakristo wanaweza wakasema Yesu alikuja kwa ajili yao, lakini nataka nikuambie, unaitwa Mkristo kwa sababu umefuata Kristo, kwa sababu umefuata Kristo, lakini nje ya kufuata Kristo wewe sio Mkristo. Kwa hiyo hata mimi ambaye nilikuwa Muislamu, baada ya kuisikia Injili nikamwamini Yesu, nikaokolewa. Chapia Yesu makofi, haleluya! Haleluya! Sikia nikwambie jioni ya leo, yupo mtu mmoja ambaye anaweza kukomesha mateso ya ndoa yako. Yuko mtu mmoja anaweza kukomesha mateso ya magonjwa yako. Yupo mtu mmoja ambaye anaweza akakomesha huko kukosa usingizi usiku. Yuko mtu mmoja anaweza. Wakati fulani nikiwa sijamjua huyu Yesu, ili niingie kwenye ulevi ni kukosa usingizi usiku. Maana umelala kitandani, unajikuta huko kwa ufungu wa kitanda, umenyoa vizuri, mara umenyolewa nywele upande. Nikaona tabu yote ya nini, ngoja ninywe pombe. Nikaingia kwenye ulevi ili nipate usingizi. Haikutosha bado, wakaendelea kunifanya wachawi kama wanavyotaka. Lakini siku moja nilipomsikia huyu Bwana akihubiriwa, niliposikia huyu mzee wa siku anahubiriwa, yeye aliacha enzi na enzi utukufu mbinguni akaja duniani, nikamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu siku hiyo hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna pepo anayesogelea. Haleluya! Mateso yalikuwa ni mengi, maisha yamenipiga. Maisha yanaweza akakupiga kijana, ukawaza kujiua, ukawaza bora utoroke mkeo uende nchi ya mbali. Sikia, mateso hayatakiwi kukimbia, mateso ni kukabiliana nayo, na unakabiliana nayo kwa namna gani? Yupo Simba wa Yuda. Unajua, sikia nikwambie, unaweza ukawa na dini yako ni nzuri, sio mbaya. Unaweza ukawa na dhehebu lako ni nzuri, sio mbaya, kwa sababu hakuna dini inayomuelimisha mtu kama malaya. Lakini leo nataka nikuambie, sikuambie habari ya dini, maana hata sisi tulikuwa nayo, na kuambia habari ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Yeye ukimgeukia utasamehewa dhambi, utaondolewa mizigo, utaponywa bure, utakuwa free. Kuna watu wanaishi kwa hofu. Yaani mtu anaishi kwa hofu, maisha yake yamejawa hofu. Kila Anachokifanya hakifanikiwi, kila biashara anayoigusa haiendi, kila jambo analojaribu halikai vizuri. Sikia nikwambie, ulimwengu huu umebadilika. Ulimwengu huu kuna watu wanachezeana karata tatu. Yaani wewe unafanya kazi, lakini kumbe kuna mwenzako anakuchezea karata tatu. Wewe unafanya biashara, lakini kumbe yuko mtu ambaye anakuchezea. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Wewe uko na ndoa yako nzuri, mara mnaanza kugombana wewe na mke wako, wewe na mume wako, lakini kumbe kuna mjinga fulani anakuchezea. Na wewe umekosa kuwa na ufahamu kwamba hivi tulivyoona tulikuwa tunaitana sweetie, tunaitana baby, lakini sasa hivi mbona tunaitana mbwa? Hivi mbona hii biashara ilikuwa inaenda vizuri, lakini sasa hivi biashara haiendi vizuri? Mbona watoto walikuwa watoto wazuri, mbona sasa hivi watoto wangu wamebadilika? Mbona mwanangu alikuwa anashika nafasi ya juu shuleni, lakini sasa hivi ameporomoka? Sikia nikwambie, hii dunia bila kuwa na Yesu watakuchezea tu. Mungu hakutuumba sisi tuteseke. Mungu ametuumba pale tulipopoteza ile enzi na mamlaka pale katika bustani ya Eden, bado Mungu aliandaa mpango mzuri wa kutuokoa sisi wanadamu. Haleluya, haleluya. Akamtuma Yesu Kristo afe pale msalabani ili wewe utakapomwamini usamehewe dhambi. Mateso uyatake mwenyewe, shida uzitake mwenyewe, lakini kwa Yesu, mwambie mwenzako, kwa Yesu kuna raha. Sema, kwa Yesu kuna raha. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunataka wachawi wote wa eneo hili la Kibanda Baridi waokoke, wamjue Yesu, walete tunguli zao hapa, walete mauganga yao hapa, maana Yesu ni yote katika yote. Yeah. Sikia nikuambie, mchawi ufanye ubishi mwenyewe kuokoka, lakini injili ya Yesu ni ya upendo. Inasema njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuhitaji wewe mchawi, Yesu anakuhitaji wewe mganga wa kienyeji, Yesu anakuhitaji wewe kahaba, Yesu anakuhitaji wewe mlevi. Yesu anaita, anasema njoo. Acha kuteseka. Mama mmoja alikuja akalia, akasema, nimepoteza mwanangu wa kwanza, nimepoteza mwanangu wa pili, nimepoteza mwanangu wa tatu, nimepoteza mwanangu wa nne, sielewi ni kitu gani kinachokula watoto wangu. Nikamwambia mama, sikia, umezaliwa kwenye hiyo dini, umekulia kwenye hiyo dini, sawa, lakini mimi leo nakuletea habari za Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ambaye amesema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na watoto wetu watakuwa ishara duniani, hakuna atakayewagusa, maana atakayewagusa watoto amegusa mboni ya jicho la Mungu. Maana Biblia inasema na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa ni nyingi. Haleluya! Nikamwambia acha kuteseka, huo ni mchezo unachezewa. Geuka kwa Yesu, mpe Yesu maisha yako. Hawatakufa walio hai, badala yake watakuzika wewe, ukiwa na mzee mtimilifu, ukiwa na uzee wa siku. Haleluya! Akasema, sasa mwanangu, nimepoteza kila kitu, hata nikisema niwe mbishi sina jinsi, inabidi tu nikubali. Nikamwambia kubali sasa.
Haleluya! Ikamwongoza sala ya toba, akaokoka. Alipookoka hakuna mtoto wake amekufa, hakuna mtoto wake amekufa, wanaendelea mbele. Na hata yule aliyekuwa anaumwa na ugonjwa ule ule ulioondoa wenzao akapona kwa jina la Yesu. Mchawi anaweza akakuambia usiokoke. Mchawi anaweza kukuambia usiende kwenye huo mkutano, si wa dini yako, maana anajua ukifika hapa utafunguliwa. Maana hata huo ugonjwa uliokuwa nao ni ugonjwa wa kichawi. Hata hiyo mikosi uliyokuwa nayo ni mikosi ya kichawi. Hata hizo laana ulizokuwa nazo ni laana za kichawi. Lakini nataka nikuambia habari njema jioni ya leo, geuka kwa Yesu, geuka kwa huyo Yesu Kristo, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako. Uliyekuwa umedharauliwa atakupa heshima, uliyekuwa umekataliwa atakupa kibali. Walioiba nyota yako, walioiba kibali chako, walioiba mafanikio yako wataviachia. Na jioni leo tunamwambia shetani, mateso uliyotutesa hayatarudia tena. Sema amina, hayatarudia tena. Kama umekuja hapa na ugonjwa unauachia hapa. Sema hapa hapa. Sema kama umekuja na ugonjwa utauachia hapa. Kila mateso utayachia hapa. Ninawatangazia wananchi wa Kibanda Baridi, yuko Yesu Nazareti hapa. Ipo miujiza ya kutisha hapa. Acha kuliwa kuku zako kwa waganga wa kienyeji, acha kuliwa mbuzi zako, acha kuliwa pesa zako. Geuka kwa Yesu, atakuponya bure. Utaponywa bure, utaponywa bure, utaponywa bure, utaponywa bure, utaponywa bure. Hakuna mbuzi, hatutakuuzia mafuta, hatutakuuzia keki, hatutakuuzia chochote. Sisi tutakuuzia jina la Yesu linalopita majina yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni rahisi. Mwambie mwenzako ni rahisi. Mwambie very simple. Mwambie very simple. Mwambie ni rahisi sana, ni kumwamini. Haleluya. Wakati fulani zamani, mimi nilikuwa kabla sijaokoka nilikuwa striker mzuri sana wa mpira. Nikapigwa buti moja hiyo, mguu ukaenda ukawa unauma. Sasa nimeokoka, ule mguu ukawa unanitesa sana. Nikamwambia Yesu, Yesu, wewe umesema unaweza kuponya magonjwa yote, hata huu mguu nao unaweza ukauponya. Yesu akaniambia hakuna linaloshindikana kwangu. Kama nilimfanya kiwete akatembea, kama nilimfanya mfu aliyekufa akafufuka, kama nilimponya mgerasi aliyekuwa kichaa akawa mzima, kama nilimponya Bartimayo kipofu akaona, ni neno gani gumu linalolishindwa mimi? Akaniambia naponya. Yesu anaponya hata hiyo miguu yako inayouma. Yesu anaponya kila ugonjwa. Yesu anaponya kila maradhi. Yesu anaponya ukimwi. Yesu anaponya kansa. Yesu anaponya magonjwa yo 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 yote. Wewe mpangia Yesu eti akuponya tu mafua. Yeye anaponya, anasema akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Sema yote. Sema yote. Sema anakuponya magonjwa yako yote. Anakuondolea shida zako zote. Anakuondolea matatizo yako yote na kukuweka huru. Sema Yesu, leo naomba uniweke huru.
Sema nimechoka na mateso, nimechoka na dhiki, nimechoka na shida, ninakuja kwako uniponye niwe huru. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Mateso hayatarudia mara ya pili. My friend, mateso uyasikie kwa mwenzako, msiba uusikie kwa mwenzako, shida na madeni uzisikie kwa mwenzako, yasikupate wewe. Wewe unaweza ukaona ni rahisi tu kumshauri na kumwambia pole kwa ugonjwa wako, ni rahisi, lakini hujui maumivu ambayo mtu anayapitia. Kuna watu wanalia usiku na mchana, wanateseka. Wengine wamehama nyumba zao walizokuwa wanakaa, wamejenga nyumba zao lakini hawazikai kwa sababu ya mateso. Mama mmoja mwenye uwezo akaniita akaniambia, mwanangu, unaona kitanda kizuri hichi? Akaniambia ukikalie. Nikakalia kile kitanda kina nesa nesa namna hii. Ni aina fulani ya kitanda cha kimataifa. Lakini akaniambia, mwanangu, mimi silali kwenye hicho kitanda, mimi nalala kwenye mkeka. Yaani nikilala kwa mkeka ndio napata usingizi, lakini nikilala kwa hii kitanda sipati usingizi. Nikamwambia mama, nisikie nikwambie, maisha yako yalikuwa ya tabu tangu zamani. Umetafuta pesa na mume wako kwa shida tangu zamani, na pesa ulizozipata hizo pesa, shetani akakwambia okay, umezipata lakini hautazionea raha, hautakula vyakula vizuri, utapangiwa vyakula vya kula, hautakula nyama, hautakula soda, hautakula vile vyakula vinavyo ladha, chips utakula, kuku utakula, wewe utakula michicha, utakula matembele, utakula mchemsho. Wakati umetoka kutafuta pesa, nyama zimejaa kwenye friji tele, lakini wafanyakazi wanakula nyama, wewe unakula matembele, wewe unakula mchicha, wewe unakula mchemsho, alafu kitanda ni kizuri umepangiwa ukalale, wewe unalala chini, unateseka. Yupo Yesu Mnazareti anaweza kupindua meza, akakugeuza, akarudisha hamu ya kula, akaondoa sukari, akaondoa presha, akaondoa kila mateso na ukawa huru. Kuna watu wanatafuta pesa, anatafuta pesa kwa tabu, hakuli vizuri, lakini siku akizipata akienda kwa dokta, nda hutaki kunywa soda, hutaki kula nyama, hutaki kula chips, hutaki kula nani sijui biriani, hutaki, una vile vitu vizuri vizuri vile unaambiwa usikule. Sawa eh?